Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza ni kwamba tuko hapa na MWIJAKU. Tuko hapa na MWIJAKU bwana. MWIJAKU kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuthibitisha kwamba yeye pamoja na ile familia ya kwake NANDY na BILLNASS sasa hivi wako safi safi. Tunafahamu BILLNASS bwana alikuwa anawashtaki NANDY. Tunafahamu MWIJAKU alikuwa anamshtaki NANDY kwamba bwana NANDY alitumia wazo lake, alitumia wazo lake kwenye NANDY Festival, na baada ya pale NANDY akakataa kumlipa MWIJAKU. Kwa hiyo sasa MWIJAKU akaenda kufungua kesi ya madai kwa NANDY na akaomba milioni 20. Unaona bwana, na akaomba milioni 20 na mahakama iliamuru kweli MWIJAKU aweze kupewa pesa zake kwa sababu aliwapeleka mahakamani na akawa amewashinda. Kwa hiyo mahakama ikaamuru kwamba MWIJAKU aweze kupewa pesa zake zote ambazo anamdai NANDY kama fidia ya kutumia idea yake kwenye NANDY Festival. So imeenda hivyo baada ya mahakama kuwa imetoa hiyo faini ya MWIJAKU kwamba iweze kutekelezwa chapu na NANDY. Naona bwana mwisho wa siku ameweza kupewa bwana ile pesa yake. Sasa haijulikani kwamba je, kapewa pesa yote milioni 20 au ni pungufu, lakini ameamua tu kuwasamehe na nini na vitu vingine viendelee. Kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha ya NANDY, ameweza kuposti picha ya BILLNASS na akawa ameposti pia screenshot ya muamala ambao tayari ameshafanyiwa na BILLNASS, maana ameshatumiwa ile pesa kupitia benki ya CRDB, na akawa ameonyesha hapo jina lake Mwemba, Burton Mwemba, kiasi cha pesa kaficha. Unaona bwana, so hapa kidogo ikanitia shaka kwamba inawezekana akawa amepewa si pesa yote, si pesa yote milioni 20, lakini amepozwa kidogo. Sasa hapa MWIJAKU akaja akasema kwamba yamekwisha sasa, nafsi yangu iko huru. Familia kama familia, amani itawale mzee baba, much respect kwako Nenga na Shemela, BILLNASS tajiri Nenga, pesa imeongea. Unaona bwana, so hiki ndio kitu ambacho MWIJAKU ameweza kukiandika. BILLNASS hapa akaja akasema kwamba maokoto, akasema kazi iendelee, family kama family, alafu akamtagi pale MWIJAKU. MWIJAKU akaja akamjibu BILLNASS kwa kumwambia kwamba mwambie Shemela nakuja kula pilau. Akaja akasema wewe sasa kuna kitu unakitafuta MWIJAKU. Akaja akasema MWIJAKU, ushawahi kuwekewa sumu kwenye chakula chako wewe? Huku Kagera kwa Wahangaza kuna sumu inaitwa kipaeno. Anasema kwamba unakula leo unakufa mwakani. Suni mwana kulifind mwana kuligeti. Anasema kwamba kwa mazuri gani ulioyafanya maybe mpaka upikiwe pilau. Huyo akaja akasema utakula sumu mzee, wewe jidanganye neno tumbo lako, nenda kwa NANDY tu ukale pilau. Kwa sasa kwamba nenda kwamba na ukila lazima NANDY akuwekee limbwata la kipare. Huyo akaja akasema kwamba BILLNASS nenga kama nenga, kwa sasa kwamba hunaga baya BILLNASS. Kwa sasa kwamba BILLNASS akaja akamjibu MWIJAKU kwa kumwambia kwamba anytime kaka, ubebe tu ndizi za kuiva. Anasema soda na pilipili utazikuta huku. Akaja akasema kwamba pumbavu kweli wewe MWIJAKU na njaa zako hizo. Anasema kwamba Sister NANDY asikusamee hata sijui hapa ameandika nini jamani. Kwa sasa kwamba BILLNASS huyo MWIJAKU msimsamehe huyo, ashakuwa mnafiki, na uchawa wake, anatanguliza pesa kuliko utu. Kwa sasa kwamba wewe tena aibu unaga utaenda kweli MWIJAKU. Kwa sasa kwamba MWIJAKU ukomavu safi sana MWIJAKU. Huyo akaja akasema hiyo sumu naitaka ise. Kuna mtu kila nikinunua kitimoto nusu anajifanya anaonja mpaka anamaliza. Huyo akaja akasema pia kwamba anasemaje?
Anasema kwamba upunguze sasa. Huyu ni Motown Sanya anasema kwamba upunguze sasa kukwazana na watu ndugu yangu, maisha ni mafupi haya. MWIJAKU akaja akasema kwamba sasa si nimepata haki yangu. Anasema kwamba kuwakwaza kivipi au ulitaka ni sidai haki yangu? Okay. Akaja Motown Sanya akaja akaweka tu image ya kucheka kwa sababu kwamba sasa unapeleka pesa ulikoahidi kwamba sasa unapeleka hiyo pesa ulikoahidi kwa watoto yatima. Akaja akasema kwamba kudai ila una maneno machafu kiasi cha kwamba mpaka unaboa hadi wengine na umemkuta huyo BILNAS mwenzako anaheshimu mitandao, sio kama hujamkwaza, no. Anasema ndio maana amekuchukulia tu poa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ahadi ni deni. Ulituahidi hela utazipeleka kwa watoto yatima, nimekukumbusha kaka. Huyo ni Dahu. MWIJAKU akaja akasema lazima tatizo hawana bank account, nazipeleka kwa mkono wangu mwenyewe. Anasema kwamba imeisha hiyo. Watu hapo wanamkumbusha bwana peleka. Huyu akaja akasema kwamba asante sana ise, mimi pia nimemkumbusha pia. Kwa sababu kwamba hata mimi nilisikia ile siku kwenye kipindi akisema hivyo kwamba pesa atazipeleka kwa watoto yatima. Kwa akasema kwamba anakumbuka kabisa na alipromise kwenye kipindi mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ila inauma sana, inaumaga mno, hela unamdai mwingine alafu kulipa alipe mwingine. Huyu akaja akasema kwamba anayedaiwa si NANDY na aliyelipa si ni mume, kuna shida gani? Yakaja akasema yani wanaweza yani nawaza kama konda wa daladala au anakudai nauli kwa hasira, unakutana na wewe umeangusha kwa bahati mbaya, inatokea mtu akampa shika hela yako hii. Konda anapokeaga hela kwa aibu fulani hivi, alafu kimya anasepa. Akaja akasema Mpare hatoi hela kibwege hata siku moja, na ukiendelea kumsumbua anakutanguliza mbele za haki. Hongera NANDY.